Katika ujumbe wa neno la Mungu ambalo Mungu amelituma katikati yetu. Nilipoombwa na uongozi wenu wa diocese kwa ajili ya kutoa neno na kutoa mada katika kongamano hili ambalo kwa mwaka huu linaweza likawa ni kongamano letu la mwisho, lakini neno ambalo linaweza kuwa ni unabii wa kutubeba katika maisha yetu kama vijana na kutuvusha katika mwaka wa 2015. Kwa hivyo ninayo heshima kubwa sana kuwakaribisha ninyi nyote katika uwepo wa Mungu wetu na kwa muda huu mfupi kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami kitabu cha Luka mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 7. Na baadaye nitasoma Yoeli mlango wa pili, lakini kwa sasa acha tusome Luka mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 7. Luka mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 7. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Vijana wanaoamini neno la Mungu wangesema amen kubwa. Neno la Mungu lasema hivi: siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia. Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na Biblia kama hii ni Biblia yako, wale ambao wanatumia Biblia ambayo ni manual kama ya kwangu, wale wa kidigitali wanaotumia Biblia za simu na nyinginezo hawataweza kupiga mstari pale pengine, au wanaweza kupiga mstari hilo neno pale na kusema kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni, na hasa neno nafasi. Halafu soma pamoja nami kitabu cha Yoeli mlango wa pili mstari wa 28 na wa 29. Yoeli mlango wa pili mstari wa 28 na 29. Biblia inasema hivi: hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Vijana wenu wataona maono. Pia kama Biblia hiyo ni nzuri inayofaa kupiga mstari, ningetamani usisitizie hapo kwa kumaka. Na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Amen. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, uhimidiwe, jina lako libarikiwe. Mungu wetu, umetuita katika nyakati tofauti katika maisha yetu.
Tulikuwa watoto na sasa ni vijana, na tunautarajia utu uzima na uzee hatimaye. Lakini kwa wakati huu ambao umetuita kama vijana wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, una neno nasi. Twakuomba usiku huu wa leo na jioni hii ya leo isiwe bure. Sema nasi mwana kondoo wa Mungu, wewe uichukuae dhambi ya ulimwengu. Funua akili zetu na uwezo wetu wa kuelewa. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema ikitunenea mema. Bwana, wabariki watoto wako, viongozi waliomaliza muda wao na hawa wanaoingia kuendelea kukutumikia, na vijana wote wa dayosisi hii na wale wanaotusikia wakiwa mbali, kwa nguvu ya neno lako useme na mioyo yetu. Kila roho inayosema mabaya juu yetu, laana na upumbavu na wazimu na ujinga, na unyamaze kimya kwa damu ya Yesu Kristo inenayo mema. Baba, useme nasi kwa nguvu ya neno lako usiku huu wa leo. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Kama tunaweza kumpigia Mungu makofi ya shangwe, yeye ni wa sifa siku zote za maisha yetu. Haleluya. Wapendwa viongozi wa dayosisi, viongozi wa vijana dayosisi ya Mashariki na Pwani, Mheshimiwa Mwenyekiti ndugu yetu Malisa pamoja na management yote, mimi kama mchungaji wa usharika wa Kariakoo nawakaribisha, lakini pia ninashukuru sana kwa kunipendekeza kuleta ujumbe wa neno la Mungu katika siku hii ya tamasha hili la mwisho kwa mwaka wa 2014. Walisema na mimi mara kadhaa na nikaogopa kwa sababu sina mazoea ya kutumika tu. Manake maisha yenu vijana ni ya thamani sana, na kwa sababu ni ya thamani, sipendi kuongea chini ya kiwango cha thamani ambayo Mungu amekuheshimu nayo. Ningetamani siku zote kuzungumza mahali ambapo uthamani wa watu wale wako hapo, mamia kwa maelfu ambao wamekutanika hapa, na wale watakaotusikia pia kwa njia ya redio na wengine kwa njia ya mitandao na video na vitu kama hivyo. Niliogopa nikasema siwezi kuzungumza kwa sababu kwanza nimechoka. Ni mchungaji ambaye nahubiri sana mara kadhaa, nina ibada kila siku itokayo kwa Mungu. Usharika wa Kariakoo tuna ibada ya Morning Glory na tuna ibada ya Jumapili kama leo, na kila siku tuna ibada katika siku 366 za mwaka. Pengine unaweza ukawa unatoka kwenye usharika wa kila Jumapili na katikati ya juma kwenye fellowship pengine, lakini sisi hapa ni kila siku itokayo kwa Mungu. Kuna kuhubiri, kuna kuombea watu. Kwa hivyo nimechoka. Niliwaomba nikamwambia Malisa, tafuta mwingine. Wakaenda wakarudi na yule mwingine, kuna mwingine tena yule pale king'ang'anizi kweli. Nasema ni wewe. Jamani, na nikawaagizia, nasema hata ni wewe. Mwisho nikakubali kwa kumtii Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ni maombi yangu jioni hii ya leo, ukiwa unaomba peke yako pia ukimwambia Mungu sema nami, kwa sababu mwaka wa 2015 ni mwaka uliobeba mabadiliko ya kwako wewe binafsi kama kijana. Kuna nguvu ya Mungu katika maisha yako, lakini haujaishi hata robo ya maisha yako. Una miaka mingi ya ahadi ya Biblia ni miaka 70, tukiwa na nguvu miaka 80, lakini kabisa kabisa ni miaka 120. Kwa hiyo bado una safari ndefu, lakini nyumba sio ukuta wala paa, nyumba ni msingi. Na wakati wa ujana ndio wa kuweka msingi wa maisha ya miaka mingi ijayo. Na leo ni mojawapo ya siku ambayo unaweka zege na nondo na kufunga bimu zinazoeleweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hivyo niliogopa sana kuja kusema na vijana, lakini pia vijana wasomi, vijana wa WhatsApp, vijana wa Twitter, wa mtandao wa www.com_DMP. Nikasema sasa nasema na hawa vijana wao.
Na ninyi najua wengine mmetoka mavyuoni, ndio kwanza mko hapa, nasubiri muda mfupi mnarudi mavyuoni, wengine form 5, form 6, form 4, na wengine wanafanya kazi, lakini wasomi. Wengine wana masters degree, wengine PhD, wengine degree moja, wengine halikadhalika, mambo mengi ambayo wanayo. Kwa hiyo nilimwambia mwenyekiti Malisa siwezi kuja, akaniambia mchungaji, utake usitake utakuja. Kwa hiyo naomba ni mambo mawili, kwa sababu tuna ibada ya mwaka mzima hapa na kila siku asubuhi mara nyingi nahubiri. Ukisikia nikisema asubuhi ya leo, ujue tu kwamba nimedata, lakini wewe ujue ni jioni. Bwana asifiwe. Maana wakati nahubiri asubuhi ya leo mtabarikiwa, sasa wewe ujue tu kwamba ni jioni, ila hiyo ngoma imedata kwa sababu ya ibada za asubuhi. Sawa? Hilo ninaombaga kila mahali, hata nikienda usharika wote naambia jamani, mkisikia nikisema asubuhi, nyie mwangalie saa zenu mjue ni jioni, ila ninyi niacheni na asubuhi, maana yake imekaa kwenye kichwa changu, sababu nina ibada kila siku hapa. Bwana asifiwe. Na sauti yangu si nzuri sana, hata hawa wanaorekebisha rekebisha vyombo kama watanipandishia sauti hasa kwenye hizi mpaka hapa, labda nizisikie vizuri ili nisiumie sana. Tuna shida pia ya sauti, sauti yangu inatumika sana, na Mungu anisaidie. Na si tu kwamba nimewakaribisha hawa praise and worship team kwenye mkesha wa kipekee zege namba 2. Hii ni zege namba 1. Namba 2 tunamwaga tarehe 31 kuamkia tarehe 1 hapa. Kwa hivyo ninawakaribisha vijana wote, ninawakaribisha. Na usiku ule nitahubiri ujumbe unaosema sumaku ndani ya mti. Kwa hiyo wewe usiache kufika. Ni kitu gani mimi sielewi, lakini najua kuna mti uliowekwa juu ya mto na shoka, chuma cha shoka kikatoka chini ya mto Jordan kikaelea. Sasa siku hiyo ufike hapa ujue ya kwamba mwaka wa 2015 ni sumaku ndani ya mti, nikiinuliwa juu ya mti nitawavuta wote waje kwangu, asema Bwana. Hiyo ni tarehe 31. Leo nina ujumbe unaosema nafasi au maono. Nafasi au maono. Pana alama ya kuuliza. Ni nafasi au ni maono? Position or vision? Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, nafasi au maono. Unafikiri ni lipi limebeba mwenzake? Ni nafasi imebeba maono au ni maono yamebeba nafasi? Aha, vyote vile unaweza kujibu. Position or vision. Mabibi na mabwana, nimesoma neno la Mungu katika kitabu cha Luka mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Na nitataka kuongelea, na Roho Mtakatifu amenituma kuzungumza na wewe juu ya mambo haya mawili: nafasi au maono. Hiyo ndiyo mada yangu ya leo, lakini imebeba na imesheheni baraka zako kama kijana wa leo. Na unaheri wewe ambaye umefika nyumbani mwa Bwana siku hii ya leo. Kama unaamini pamoja nami, nisaidie kupiga makofi. Piga yanayoeleweka hapo, Yesu asifiwe. Mabibi na mabwana, hii ni Jumapili ya pili kabla mwaka huu haujaisha. Imebakia Jumapili ya tarehe 28 kama Mungu akipenda tukifika. Na Biblia inasema 28, yes, 28. Na Biblia inasema juu ya, na ni juma la Christmas, wiki ijayo Jumatano tunaanza Christmas. Na pengine neno hili la Luka ndilo ambalo litasomwa sana katika sharika na katika ibada mbalimbali juu ya Yesu Kristo Mwokozi kuzaliwa kwake. Ni habari za Mariamu pamoja na Yusufu. Walienda kuandikishwa majina kule Bethlehem, na Mariamu pamoja na Yusufu wakaenda. Biblia ninayosoma inaniambia siku zile Kaisari Augusto aliamuru kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote ulimwenguni, waliita ulimwengu enzi hizo. Lakini orodha hiyo ndio ilikuwa ya kwanza hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Biblia inasema watu wote wakaondoka, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka pamoja na Mariamu, wakaenda mpaka Galilaya toka mji wa Nazareti, wakapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu. Na Yusufu na Mariamu walikuwa wajawazito wanaotarajia mtoto, walikuwa ni vijana tu, na huyo ni mtoto wao wa kwanza. Biblia inasema walipofika huko Bethlehem walitafuta nyumba ya kulala ya wageni, guest house, lakini hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni, hivyo wakapata nafasi katika hori ya kulia ng'ombe. Yesu akazaliwa katika hori ya kulia ng'ombe kwa sababu alikosa nafasi katika nyumba ya wageni, alikosa nafasi kwenye labor ward. Mariamu alikosa nafasi kwenye international hospital, alikosa nafasi ya profesa bingwa wa upasuaji na profesa bingwa wa kuzalisha wa mambo ya maternity ya kuzalisha. Alikosa manesi officers wa kumzalisha Mariamu. Hapakuwa na mkunga isipokuwa Yusufu ambaye hajawahi kujua hata habari ya kuzaa, ni mtoto wao wa kwanza. Mariamu aliyebikira ni mtoto wao wa kwanza. Hawakupata nafasi, hawakuwa na nafasi. Yesu hakupata nafasi ya kuzaliwa kwenye hospitali nzuri kama watoto wengine ambao walizaliwa siku hiyo. Nina furaha sana wakati mwingine nasikia watu wakisema Christmas hii wamezaliwa Muhimbili watoto wa kiume kadhaa, wamezaliwa Temeke watoto kadhaa, wamezaliwa hospitali ya Sekou Toure Mwanza watoto kadhaa, wamezaliwa hospitali sijui ya nyingi tu, wanatoa idadi ya watoto na Ilala na wapi na Amana na kwingineko. Lakini Yesu hakuweza kuhesabiwa siku ya kuzaliwa kwake, manake alizaliwa uchochoroni, alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Daktari bingwa kuliko wote ni yule ng'ombe mwenye kiherehere kwenye boma, ambaye hata wenzake wakilala halali. Ndiye alikuwa profesa bingwa wa kuhakikisha mtoto amezaliwa na kitovu kimekatwa. Ng'ombe. Hapakuwepo na oxygen sijui, hapakuwepo na nyuzi, hakuwepo na kitu chochote zaidi ya manyasi. Kuna special, kuna vitanda vya watoto vya kuzalia, kuna vitanda vya watoto vya kutunzwa, na vingine hata kama amezaliwa ana matatizo, kuna incubator, kuna mahali ambapo mtoto anawekwa, anaswakiwa, anafanyiwa vizuri, analazwa pale. Lakini huyu alilazwa kwenye manyasi ya ng'ombe. Kulikuwa na sisimizi, kulikuwa na mende, kulikuwa na uvundo wa samadi. Hapo ndipo alipozaliwa Mwokozi wa ulimwengu. Na somo langu linasema hivi: je, ni nafasi au maono? Ninajua na wewe utakubaliana pamoja nami ya kwamba walizaliwa watoto wengi siku hiyo pamoja na Yesu waliopata nafasi. Baba yake alikuwa seremala, hakuwa na nafasi ya fedha. Yusufu alikuwa seremala, hapakuwa na nafasi ya capital kubwa. Mimi katika maisha yangu ya kawaida nimeona watu hapa Dar es Salaam wana nafasi mbalimbali, wana fedha zao. Mtu akiconceive, kliniki yake ni London, kliniki yake ni Marekani, kuzalia Marekani. Siku moja nikamwona mshirika wangu mmoja amekuja kwenye ushirika fulani iliyopita, akafika akasema, kesho nitasafiri nitakwenda kliniki. Nikamwambia amana. Akaniambia no, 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 pastor, no, sio hapo. Nitakwenda kliniki mara moja kwa check up. Nategemea kuondoka na ndege ya jioni na kwenda kliniki yangu St. Elizabeth.
Sijui yuko Marekani, sijui yuko Uingereza. Kwa hivyo ndiko ninakuhudhuria clinic. Ndio nikasema kweli watu wana nafasi. Hapo nikakubali kwamba watu wana nafasi zao. Lakini kuna ambao tulizaliwa, hata ukimuuliza mama anakuambia na wakati ule mvua nyingi ilinyesha, tukavuna maharage mengi na ng'ombe wangu yule wa maziwa alizaa. Sasa tarehe utajua mwenyewe. Wadogo zake Yesu tumo, wa angalau wa mbegu tuliobaki. Haleluya. Kwa hivyo kuna nafasi mbalimbali ambazo watu wanazo. Yesu akikosa nafasi ya kuzaliwa, kama ambavyo leo wamama walio wajawazito kwenye ulimwengu wa teknolojia tunaoishi leo wameshamulika na ultrasound tumboni, wameshajua mtoto ni wa kike au ni wa kiume, alafu anaambiwa unachagua kuzaa kwa njia ya kawaida au kwa operation, na tunakuja anajua na siku ya kwenda kuzaa. Mariamu hata siku ya kwenda kuzaa hayupo. Utafikiri ni wale kina mama wa Kikuria na wa Kichaga wanaokwenda shamba na jembe, wanaokwenda na ng'ombe wa Kimasai kwenda kuchunga. Ng'ombe anarudi na ndama na mama anarudi na mtoto wake. My question is position or vision? Nafasi au maono? Biblia ninayosoma inaniambia Yesu akazaliwa akiwa amekosa nafasi. Nafasi alikosa, lakini maono alikuwa nayo. Na hapa utaanza kunielewa taratibu. Mabibi na mabwana na vijana mliokusanyika jioni hii ya leo, unaweza ukawa umekosa nafasi. Na mimi maono, mahubiri yangu na mafundisho yangu, Roho Mtakatifu amenituma kukwambia usihangaike na nafasi, hangaika na maono, kwa sababu ni maono yaliyobeba nafasi na sio nafasi iliyobeba maono. Wanaoamini pamoja nami nisaidie kupiga makofi hapo ya shangwe na ya vigelegele. My God, my God. Walizaliwa watoto wengi siku hiyo. Hakuna mtoto yeyote tunamsikia kwenye Biblia zaidi ya mtoto Yesu ambaye anaambiwa. Wengine walizaliwa St. Elizabeth za huko, wengine walizaliwa National Hospital za huko, wengine walizaliwa wakapelekwa kwenda kuzaliwa mbali. Lakini huyu ambaye alizaliwa kwa kukosa nafasi, nafasi alikuwa hana, lakini alikuwa na maono. Mabibi na mabwana, ni heshima mbele za Bwana usiku huu wa leo na jioni hii ya leo niwatangazie ya kwamba heri vijana ambao hawana nafasi lakini wana maono kwenye maisha yao, maana kuna jambo ambalo kwa vyovyote vile Jehova atatenda. Inua mikono, piga makofi kama mpao, sema haleluya. Ni nafasi au maono? Ni nafasi au maono? Nauliza tena, ni nafasi au ni maono? My God, my Lord. Asiwepo wa kujilaumu hapa ya kwamba nilikosa kufaulu form 4, ya kwamba nilikosa kusomeshwa, ya kwamba mama yangu alikufa, ya kwamba asiwepo mtu ambaye anasema kuna kitu ambacho amekosa. Asiwepo akusema mimi nilizaliwa mweusi, ningetamani nizaliwe mweupe. Do not use mkorogo. Hauna haja ya hapo. My God, my Lord. Sio nafasi, tunakwenda na maono. Kama nafasi nimekosa, lakini nitabeba maono. Hata kama my. Inua mikono, piga makofi kama paa. Hallelujah. Mabibi na mabwana, ni maono yaliyobeba nafasi na sio nafasi iliyobeba maono.
Kwa hivyo mimi na wenye hekima wachache wataamua kuchagua maono na wala hawatachagua nafasi. Kwa maana nikiwa na nafasi nina hakika, nikiwa na maono nina hakika ya kuwa na nafasi. Kwa vyovyote vile, nikiwa na maono nafasi zitanifuata, lakini nikiwa na nafasi siwezi kupata maono, kwa maana ni maono yaliyobeba nafasi na sio nafasi zilizobeba maono. Wanaosema pamoja nami amen na waseme amina. Maono yanaweza kutengeneza nafasi, lakini nafasi haiwezi kutengeneza maono. Asiwepo mtu ambaye anaweza kufikiri ya kwamba akiwa waziri ndiye anaweza kuwa amekamilisha maisha yake, akiwa profesa ndiye anaweza kuwa amekamilisha maisha yake, akiwa sina degree 100 anaweza kukamilisha maisha. No, sio nafasi, ni maono. Maono yanatengeneza nafasi na nafasi haijawahi kutengeneza maono. Kwa hiyo nataka niongee na watu wachache jioni hii ya leo, vijana ambao wanasema sisi tunaungana pamoja na Yoeli. Anasema wazee wataota ndoto, watu wengi watajazwa Roho Mtakatifu na vijana wataona maono. Kama ningekuwa na vijana wenye maono hapa, ni hawa ambao wanaweza kushangilia kwa vigelegele vya shangwe na sifa. Sasa maono hayatokani na nafasi. Narudia tena, maana hapo mbele utachanganyikiwa usiponielewa sawa sawa. Usije ukafika mahali unasema laiti kama ningezaliwa na mchungaji Michael, Mungu akubariki sana. Mweke huko, mweke huko, huko. Niache nifundishe hapa. Bwana asifiwe. Niache nihubiri. Haleluya. Mnaweza mkaweka kwenye kikapu, mnaweza mkaweka kule mnavyoguswa na Bwana, lakini mimi niacheni nihubiri. Nataka niseme no excuse. Hakuna udhuru kwa mtu yoyote aliyeko hapa. Kwa maana nyingine ya kwamba kupasua utapasua, kutoboza kimaisha lazima uvuke ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu. No excuse. Asiwepo mtu hapa anasema nilikosa kuzaliwa nyumba ya kichungaji nikazaliwa na baba yangu anakunywa pombe. Wewe, kuna sisi tumezaliwa kwenye nyumba ambayo baba alikuwa anakunywa pombe mpaka tunaenda kumchukua kilabuni, lakini tumetoka huko wachungaji wahubiri wanaoeleweka. No excuse. Asiwepo kijana anasema oh, mimi ni kwa sababu sikuzaliwa wa kwanza, nilizaliwa nikakuta baba yangu amekufa. Baba yangu amekufa tayari una my God, my God. Au amekufa baba, au amekufa mama, au ulifaulu mtihani au kufaulu, iwe ulisabu au ulidisko, sio mwisho wa maisha yako. Nafasi ambazo umepoteza. My, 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 my. Wengine wamevunjika moyo hapa, eti waliachwa na wachumba zao. Alinidanganya danganya mwaka ukaisha na miaka miwili na alinipotezea muda, kwa hiyo nimevunjika moyo, sijui kama nitakuja kuolewa tena. Hiyo ni nafasi imetoka, lakini maono lazima yabaki pale pale kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wananielewa jambo ambalo ninasema? Inua mikono yako, piga makofi kama pale. Haleluya! Mwambie jirani yako, no excuse. Hakuna udhuru. Uwe umepita, uwe handsome boy, uwe handsome au usiwe handsome, uwe beautiful au usiwe beautiful, iwe iwaje, kwa sura ulionayo wewe kushinda ni lazima utashinda. Na lazima utakuwa pale kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uwe mwanaume au uwe mwanamke, uwe mweusi au uwe mweupe, uwe mfupi au uwe mrefu, uwe mwembamba au uwe mnene, ngoma draw lazima itapigwa mechi inayoeleweka hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasema ni nafasi au ni maono? Haleluya, haleluya. Nafasi ambazo umepoteza usinung'unike. Angenung'unika angekuwa ni Yesu. Ndiye angesema hivi kweli watoto wengine wote wazaliwe kwenye mahospitali ya maana, mimi nizaliwe horini? My father and my mother, did you love me?
Yanapatikana supermarket, wanavalishwa pampers. Mariamu alichukua sidiria yake akafunga funga hapo. Akachukua. Nyie mnazungumzia habari ya pampers. Ngoma tuko hapa tuliozaliwa, nepi zetu ni yale matambara yaliyokuwa yametupa kule mgombani. Malisa. Mchungaji anakumbuka mchungaji tulikotoka. Yaani mama yale matambara aliyokuwa ametupwa mgombani, anapojifungua ndio nepi zinakumbukwa. Zinachukuliwa, zinapasuliwa vitambaa, mavitambara mengi mengi. Unakuta zimeanikwa hapo nje, nepi za mtoto. Nyie ndio mnaongelea pampers. Mungu awape nini? Mmependelewa. Wala hatukupata tetanus. Bado tumeendelea mbele na injili inahubiriwa na watu wanaokoka na lazima kitaeleweka. Ni nafasi, ni maono mpendwa, na sio nafasi. Nisaidie kumwambia jirani yako ni maono mpendwa, sio nafasi. Imeandikwa usitamani nyumba ya jirani yako. Usitamani mageti ya huko Kunduchi. Hata kama ninakaa Ilala nitatoka. Hata kama ninakaa Mbagala nitatoka. Hata kama ninakaa mai. Ni maono yataniletea kuondoka huko ninakokaa. Nitakwenda inavyoeleweka. Nina maono yatanipandisha nafasi. Hivi kuna vijana wanasema napanda chati iwe iwavyo, lazima heshima iongezeke, lazima chati yangu ipande. Inua mikono, sema haleluya. Unaendelea kusema heri wa fulani, heri wa baba mkubwa. Ninataka nikuambie wale wa baba mkubwa na wa mama mdogo na washangazi wanaokuona kinyaa, wanaofikiri hauna maana. Ninataka nione watu ambao watawapiga overtake inayoeleweka. Wao wana nafasi, sisi tuna maono. Wanaowaambia tunaondoka this evening with my dad and my mommy. We are going Arusha for Christmas. First jet sijui nini, sijui mandege mandege gani. Wengine wanaenda Marekani, waambie endeleeni kufika. Ngoma iko Kariakoo leo, lakini kuna mambo ambayo lazima yabadilike. Waambie hizo ni nafasi, mimi nina maono. Itaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Vijana wenye maono, inua mikono yako, piga kelele, sema maono. Haleluya! Waambie hizo ni nafasi. Watumie text message, hizo ni nafasi mpendwa. Mimi nina maono. Ninategemea position hapo mbele. Mimi nina vision, position itakuja yenyewe. Tuambieni sisi, my God, my Lord. Ndio maana tunahubiri kama Makristo. Kwa nini? Tulikosa nafasi, lakini tukang'ang'ania hapo kwenye maono, tukasema pote mbali. Maono, maono, maono. Tukahangaika nayo, na Jehova amefanya mambo makubwa na atatenda mambo makubwa na tunatarajia mambo makubwa. Wako wapi watu wenye maono jioni hii ya leo? Piga makofi, sema haleluya. Asikudharau mtu bwana. Leo ninakupiga sindano ya nguvu. Ukiondoka hapa unaangalia challenge zako, unaziambia wewe changamoto ni ndogo mno kwangu. Mungu niliye naye ni Mungu aliye mkubwa. Nina maono. Position sina. Kuzaliwa mahali pazuri sikupata bahati wapendwa. Ng'ombe walikuwa wanashuhudia kuzaliwa kwangu. Sina hata tarehe ya kuzaliwa. Huyo Yesu tunayemwabudu hana cheti cha kuzaliwa. Kama angetakiwa kuandikwa uraia leo, NIDA wasingemtambua. Maana amezaliwa mbele za ng'ombe. Wanatambuliwa wale waliozaliwa National Hospital. Mabibi na mabwana, ninajua kwa hakika ya kwamba nafasi hauna, lakini una maono. Umekosa nafasi, lakini haujakosa maono. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie mpendwa, nimekosa nafasi lakini sijakosa maono. Maono Ninayo nafasi kweli nimekosa. Ayayayayaya. Nafasi ya kusoma mwelimu mkubwa nimekosa. Nafasi ya madigrii pia nimekosa. Nafasi ya wazazi matajiri nimekosa. Nafasi hata kanisani nimekosa. Lakini nimekosa nafasi, sijakosa maono. Wako wapi watu ambao wanasema nafasi hatuna, lakini tuna maono? Piga makofi kama pala. Ayayayayayayaya. Hallelujah. My, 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 my. Hallelujah. Utaniambia mchungaji, hayo yameandikwa wapi? Nataka nikupe reference ya mambo kadhaa. Ezekiel 6 ni habari za mtu mmoja anaitwa Yusufu. Alikosa nafasi kwa baba yake na mama yake. Walimuuza ndugu zake, walimvua na joho lake, wakamuondoa akiwa peku na uchi, akauzwa kwa vipande vya shilingi. Akamlilia Benja, akamlilia ndugu yake aliyekuwa mkubwa anaitwa Yuda, ambaye ndiye alipokea fedha. Anapigwa na mijeledi na Waarabu. Anageuka nyuma, anamwambia Yuda, umeniuza ndugu yako. Akasema ondoka, shuai, toka, nenda, tumeshakuuza. Yusufu anaangalia nyuma, anamuita kaka yake mwingine anaitwa Ruben. Jembe nikataa kabisa, sema hatukutaki, au na nafasi nyumbani kwetu, toka, mwenda wazimu. Analia ili ahurumiwe, hakuhurumiwa. Ijapokuwa alistahili huruma, hakuipata. Alikosa nafasi ya huruma ya ndugu zake. Biblia inasema, inaniambia akauzwa Misri kwa vipande kama 30 vya fedha nyumbani kwa Potifa. Akakaa nyumbani kwa Potifa. Biblia inasema, inaniambia mtumwa hana mshahara, anafanya kazi ambayo hana NSSF wala PPF wala mshahara wala chochote. Ukiamka asubuhi ni kazi. Biblia ninayosoma inaniambia akiwa nyumbani kwa Potifa, kama ni vijana wa Dar es Salaam, ungesema hii ndio fursa aliyoifanya Bwana, nami nitaishangilia na kuifurahia. Yule mama Potifa akamwambia Yusufu, I love you so much. Watheolojia tunajua kwa hakika ya kwamba mazoezi ya kijeshi ya Potifa, mkuu wa majeshi ya Wamisri, yalimtengua maeneo fulani. Kwa hiyo alikuwa na ulemavu fulani, lakini alikuwa anaishi na mke kwa sababu ya heshima alionayo jeshini. Ndio maana hakuna mtoto wa Potifa anatajwa katika Biblia. Watheolojia wengi wanaargue hivyo. Na huyu mama basic need yake ilikuwa ni tendo la ndoa ambalo hajalipata kwa mume wake. Na Yusuf, he was very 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 handsome boy. Mahandsome wapo hata wakati wa Yusufu, wapendwa. Hata Biblia inatambua uwepo wa handsome boy. Na he was very handsome boy. Mke wa Potifa akamwona kwamba huyu ndiye, akamkaribisha kwenye master bedroom yake. Ni position or vision, ni nafasi au maono. Akapata nafasi ya kumwoa yule mama awe mke wake. Alafu haraka haraka wangekuwa ni vijana wa kibongo kutengeneza hata sumu kumuondoa Potifa ili aweze kutamalaki kwenye nyumba aishi na yule mama. Na hapa angesema sasa kina Ruben mliniuza huku ngoma zinajipendekeza zenyewe. Yaani hapa na maisha. Angeanza kupiga na pusha zoezi. Akamwambia mke wa Potifa, this is position, it is not my vision. Hii ni nafasi, lakini sio maono. Na mimi nimebeba maono. Kuseksi na wewe hapa sio issue. Nimebeba kitu ndani yangu, nina mahali ninaenda. Akakataa. Na waambieni, wangekuwa ni vijana wa Bongo waliopigika na maisha, naomba hata nisiwaangalie, maana yake unaweza kufikiri na kuambia wewe ulivyo na tabia mbaya, ulivyo mshenzi, na mmekula kula na miarage miarage yenu. Mbongo angesema wallahi tena ili zali za kimentali limeniangukia. Hii zali aliyefukuzwa kwao, ambaye hana tumaini la kurudi nyumbani na ana hasira ya maendeleo. Kwa haraka haraka ungefikiri nyumbani kwa Potifa ni last destiny yako, yani ndio destiny yako hapo. Lakini Yusufu alifahamu this is not my destiny, bado nina safari. Akamwambia mke wa Potifa, potelea mbali, siwezi kufanya kitu kama hichi pamoja na wewe, kwa ajili ya Mungu ninayemwabudu. Wapendwa wangu, naomba nisitumie nafasi kubwa na muda mrefu kuongelea hilo jambo ambalo limewashinda vijana wengi wanaopokea cheti kwa mkono wa kulia cha graduation au kugraduate masters degree au first degree kwa mkono wa kulia, na kwa mkono wa kushoto wakapokea na virusi hapo hapo kwa kudanganywa. I love you so much. I love you too. I love you three. I love you four. I love you five. Lazima ujifunze kusema no, this is position. Lazima useme hapana, hii ni nafasi, lakini mimi nimebeba maono yatakayoniletea hii nafasi baadaye. Sijui kama kuna vijana ambao wananielewa kwenye ibada hii. Lazima ujue your first priority kwenye maisha yako ni kitu gani. Acha kuchanganya maharage na mchele na kila kitu Mungu. Acha mchanganyo unaochanganya. Sasa mchungaji unatuharibia issue, tumeshapigiana sasa, hakuna cha issue hapa. Ndio najaribu kabisa na destroy kwa jina la Yesu. Asikudanganye danganye mtu hapa. Hata kama mlikuwa mna appointment mkutano kwenye kusanyiko la diocese, ndio hapa shavuruga. Ndio shaharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Wanaosema amen pamoja nami, piga makofi ya shangwe, sema haleluya. Kama ulikuwa umemdatisha, ndio tumeshamgutusha. Alafu nisaidie kumjibu tu, mwambie that is position. It is not my vision, my dear. Hiyo ni position ya kunisababishia matatizo, lakini nina vision itakayonitengenezea maisha yangu ya mbele hapo. Nitapata. Kama ni mume nitapata, kama ni mke nitapata, nikiwa na maono. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Haleluya. Asije akakubabaisha babaisha mtu hapa. Mwambie mpendwa, nimegundua kwamba hiyo ni nafasi ya leo, lakini kwa balaa lako, mwambie hilo ni balaa lako, umeambukizwa na mchungaji Kimaro. Hilo ni balaa lako. Ububu umekupata ghafla ya kwamba nimebadilika, mahusiano ya kijinga, no, never, over in the name of Jesus. Wako wapi watu wanaoungana pamoja nami?
Kuna midume inanitizama. Mkome. Mnajidai mnajua kutongoza tongoza hapa, tushawaharibia kwa jina la Yesu. Ndio kitumbua kishatia mchanga hapo, nimefungia kwenye mchanga wa bahari. Puzi. Ala, mambo gani hayo? Meza zimepinduliwa kama siku ya Wayahudi. Wana hasira lakini meza zimepinduliwa kwa jina la Yesu Kristo. Oya. Oya mshikaji. Wala huna hasara, kwanza ulikuwa kwenye cheka. Huna hata hasara ya vocha, ulikuwa umejiunganisha na cheka. Kwa hiyo huna hata hasara. Nimeharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninawataka vijana ambao watasema no, kama Yusufu aseme tuna maono, tuna mahali ambapo tunaenda, sio watu wa kufanya fanya mangono ya kizembe, ni watu ambao tuna maono. Wako wapi vijana wa kiume hapa na wa kike ambao wamesema tutafanya maamuzi sahihi kwenye maisha? Inua mikono yako, piga makofi kama hapa. You must change your mind. Lazima ubadilishe mtazamo wako. Yusufu akasema no. Mabibi na mabwana, nataka niwahakikishie chini ya Roho Mtakatifu ya kwamba Yusufu mtumwa alienda Misri, akauzwa kama mtumwa, akakosa nafasi ya uraia. Hakuwa na nafasi ya uraia, hakuwa na nafasi ya uzao, lakini kwa sababu maono yamebeba nafasi, aliondoka nyumbani kwa Potifa, akakimbilia nyumbani, akakimbizwa, akaenda gerezani. Nafasi haitoshi nizungumzie juu ya Potiphar's house, nyumbani kwa Potifa. Wale ambao mko hapa, watoto wa dadi, mami, na kunywa kunywa mijuisi, michipsi chipsi, watoto wa mama, watoto wa getikani, hapo sio kwako, hapo ni nyumbani kwa Potifa, na ni lazima uwe na maono ya kutoka hapo. You must live in the Potiphar's house. Lazima utoke nyumbani kwa Potifa. Kuna mtu tu amejikalia kalia, yani yeye ana visofa vyake, ana city flat screen chake. Basi kila saa nilipokuwa naangalia taarifa ya habari kwenye flat screen, hatuongelee flat screen. Dunia inaongea kama kuna uwezo wa kupata viwanja kwenye mwezi. Watu wako mbali. Somewhere kuna mahali fulani umerelax. Kuna mahali fulani uko nyumbani kwa Potifa. Uko kanko Potifa. Nyumbani kwa Potifa. Nisaidie kumwambia jirani yako, you must live in the Potiphar's house. Wengine mnaambiwa msipike, atapika house girl. Huko ni nyumbani kwa Potifa. Maanake kama hujui kupika, kesho ukiwa na nyumba yako, nani atampikia mume wako? Sasa nione wa vijana wanao, hakuna hawa maendi sawa walioko hapa, hawataoa mwanamke ambaye hajui kupika. Uwe una digrii 100, zote digrii 100, hakuna digrii hata moja itakusaidia kukatakata kitunguu. You must practice it in the name of Jesus. Lazima upractice kwa mikono yako, lazima ujue. Kuna ngoma zimepigwa ziko hapa, niangalieni bwana. Look at me please. I want to see you. Let me see you. Shame on you. Shame on you. Aibu. Hujui kupika. Nimefunga ndoa hapa juzi juzi, wakaenda wakatoka honeymoon. Kijana ni mchapakazi hodari, amefika nyumbani na binti mzuri mrembo.
Alipofika ubwabwa ametia sukari. Hajui kinachotangulia jikoni kama ni nyanya au ni kitunguu. Mwingine akanijia akaniambia, mchungaji, ninaona ninahitajika deliverance. Ya nini? Nikikata vitunguu macho yanatoa machozi. Nikamwambia hayupo. Nafikiri ni pepo lilikuja na zawadi za send off. Nikamwambia wewe unakata kitunguu na kikuangalia macho unakiangalia ni lens ya miwani hiyo. Unaangalia kitunguu kama WhatsApp. Halo. Wako nyumbani kwa Potifa. Nyumbani kwetu kuna washing machine. Kuna geti la kufungua na umeme. Baba anafanya kazi ubalozini. Mama makao makuu ya TRA. Kwenye mgao wa extra walikuwepo Tegeta Extra walikuwepo. Toka nyumbani kwa Potifa wewe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu nitumie. Too much relaxation, it is not needed. You don't need it. Uhitaji kuwa na too much relaxation. Yaani unakaa mahali kwa kurelax, unapenda kurelax, unakaa. Huo ni uzembe. Hata kama nyumbani kwenu wako hivyo, leo ukiondoka hapa, badilisha mfumo wa maisha na mtazamo kwenye maisha yako. Lazima ukubali kutoka. Mabibi na mabwana, nataka nihubiri hapa usiku na jioni ya leo, niseme Yusufu akiwa hana uraia, akiwa hana kabila, akiwa ni mtumwa, alitoka kwenye utumwa akaingia gerezani, akakataa master bedroom ya Potifa, akaenda kulala gerezani, akala kwa foleni, akakataa nyumba yenye perfume, mwanamke aliyetumia mkorogo, huyu aliyejipaka lotion nyingi, mwenye kusuka misuko mbalimbali, aliyekuwa amejiandaa kwa ajili ya seksi kwake, akaenda kung'atwa na viroboto, akaenda kung'atwa na kunguni. Nataka nikwambie, alikataa nafasi ya master bedroom ya Potifa, akapata, akaondoka na maono, maono yaliyompeleka ikulu kuwa waziri mkuu wa nchi ya Misri. Alikosa nafasi ya upendo kwa ndugu zake, alikosa nafasi katika nyumba ya Potifa, alipata nafasi kwenye nyumba ya matatizo na mateso, lakini kutoka hapo maono yalimtengenezea nafasi, kwa sababu ni maono yaliyobeba nafasi na sio nafasi iliyobeba maono. Wanaosema ameni pamoja nami wanisaidie kupiga makofi hapo ya shangwe na vigelegele. My, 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 my. Hallelujah. Niulize, nitakwambia juu ya watu wawili walioishi muda mfupi zaidi na walioishi muda mrefu sana. Biblia inafahamu watu wawili. Mmoja ni Metusela, aliishi miaka 969. Miaka 969 ndiyo maisha ya mwanadamu wa kwanza aliyeishi muda mrefu duniani, na huyo ni Metusela. Akaishi akafa. Yuko mwanadamu aliyeishi muda mfupi zaidi duniani, ni Yesu Kristo mwenye umri wa miaka 33. Nafasi ya kuishi hakupata, lakini maono alikuwa nayo na akabadilisha ulimwengu. Hamjaweza kunielewa sasa. Metusela aliishi miaka 900, alipata nafasi. Usije ukababaishwa na nafasi, babaishwa na maono. Mwambie jirani yako usibabaike na nafasi, babaika na maono. Hakupata nafasi ya kuishi Yesu kama Metusela. Kwa miaka 33 aliipindua dunia kichwa juu, kichwa chini, miguu juu. Mpaka leo Akiri Yesu Kristo ni Bwana. Alikosa nafasi ya kuzaliwa, akazaliwa Horibo. Alikosa nafasi ya kuishi, akaishi miaka 33. Metusela aliishi miaka 969, hakufanya kitu. Yesu mwanaume wa miaka 33 ameipindua dunia. Wachaga wote wako kwao, Marekani, Uingereza, dunia nzima hakuna ofisi na habitate. This Christmas watu wameondoka. Ni mwanaume aliyekosa nafasi ya kuishi miaka mingi, lakini alikuwa na maono ya muda mfupi. Nasimama hapa nasema pokea maono, nasema pokea tena, nasema pokea. Inua mikono yako, piga makofi kama tano, piga, sema haleluya. Na wauliza vijana wa DMP, ni nafasi maono, ni nafasi maono. Inua mikono yako, piga makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Mabibi na mabwana, uliokosa umekosa, achana na hayo uliokosa, haujakosa vyote, bado una maono kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Pasipo uraia, pasipo kitambulisho cha mpiga kura, pasipo kupendekezwa na kamati kuu, ililazimika waziri mkuu ateuliwe kuwa Yusufu. Ndiye mwanadamu wa kwanza kabisa duniani kuilisha dunia na hajawahi kutokea mwingine. Ndiye aliyekuwa na maono akailisha dunia kwa miaka 7. Dunia ilikuwa ina njaa. Theolojia daktari yuko hapa atanikosoa kama nakosea, lakini nataka nikwambie hajatokea mwanadamu mwingine aliye supply chakula duniani non-stop 7 years. It was Joseph akiwa na umri wa miaka 30. Chana na wengine hapa unajiona kama umekomaa. Haujakomaa. Leo unayo maono kwa upya yatakayokutengenezea nafasi. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. My God, my God. Mabibi na mabwana, ninamfahamu binti mmoja aliyeitwa Esther. Huyo alikuwa ni mtumwa, tena ametoka Uyahudi akaenda Babeli. Akiwa mfungwa na mtumwa, akaenda akakaa nyumbani kwa mjomba wake akiwa yatima, akakaa kwa Mordekai. Wakatafutwa mabinti wazuri, wakapewa kutumia mkorogo, kupaka lipstick, eye stick, mdomo stick, ulimi stick na kila kitu ambacho kinapakwa. Esther akakataa hiyo nafasi, akasema sio nafasi, ni maono. Wengine wakavaa mbano, wengine wakavaa tight, wengine yeye akavaa huko ile migauni ya kina mama inaitwa majanga. Akakataa wanja, akakataa perfume, akakataa mawigi, akakataa kila kitu. Akasema nimezoea kuvaa majanga mapya. Wenzake anamwambia, mwenzangu una nguo, unge kidogo kimini dada, kimini kidogo nguo onekana. Anasema sijazoea kwetu. Mguu ninao lakini majanga. Nitaenda kinecherani. Kwa hivyo akaingia kinecherani, wale wamejipara mpaka meno wameweka mengine ya shaba, mengine ya dhahabu. Kama ambavyo kuna imani ya baadhi ya wadada wanafikiri wataolewa kwa sababu ya kujipamba. Hiyo ni nafasi, sio maono. Wengine vinguo vya kubana, utafikiri hizo nguo wanavalia grease, wanapaka grease ndio wavae nguo. Kwa nini? Pengine nitakutana na Joseph today. Ninategemea pengine nitakutana na Joseph leo. Pengine nitakutana na Nelson. Pengine nitakutana na Baraka leo. Na wengine saa zote unamchumbia leo tu, kesho twende Anayekupeleka disco hana mpango wa kukuoa. Manake hakuna mwanaume timamu atakayempeleka mke wake disco. Hiyo hayupo. Yaani hata huyo mpiga muziki kabisa, hata angekuwa yule Sharubani, Sharo si bilionea sijui, hata kama angekuwepo leo, ukimwambia achague mke, hatachagua wale mastage show wake, atakwenda kutafuta majanga mapya. Majanga. Hamjaelewa, simcheke tu. Kama mnacheka, kama mnashangilia simshangilie, kama mnalia simlie. Manake mmekaa njia panda ya aibu. Esther akasema ninajua nimebeba maono ya kuwa malkia, sio wanja utanisababisha niwe malkia, sio mapambo wala kujipara, sio mkorogo wala rangi ya sadolini wala korolini sijui nini, sio kupenti, sio rangi, maono. Esther akapita mbele hapo, wanaendelea kuuliza kila saa, una gari, umejenga, baba yako anafanya kazi wapi? Mama yako anafanya wapi? Umesoma mpaka digrii ya ngapi? Unakuwa kama mchumba wangu wa zamani, naye aliniacha hivyo hivyo kwa sababu nilikuwa nimevaa viatu vibaya na ngoma ilikuwa imepinda. Sasa leo hivi hapa nini? Si viatu hivi nini? Ni nafasi au maono? Kijana, usibabaishwe na msichana na kuuliza uliza maswali ya maisha. Mwambie kinachooa mtu ni mwanaume, sio degree, sio pesa, sio nyumba, sio gari. You have to ask him. Lazima umuulize, are you good handsome? Are you okay? Naye akwambia I'm fit. Hilo ndio jibu. Kama unafikiri ni madigrii anaoa, huyu ni profesa chuo kikuu. Wanazo digrii ziko akiba saa hizi, wamezitoa juzi, wengine wamezirudisha. Ziko pale chuo kikuu, makofia na majoho. Nenda ukachagua hapo la kwako, kama ni digrii zinaoa, tuone kama utapata mume au utaoa mke. Profesa yuko hapa. Lakini kinachooa sio digrii wala sio fedha, kinachooa ni mwanaume. Hivi kuna wanaume walioko hapa, vijana wa kiume ambao wanasema tuko hapa tumebeba maono. Sasa simshangilie jamani, wanaume mlioko hapa, simama kwa miguu yako, piga kelele, sema maono. Ala, asikubabaishe mtu. Akikuuliza uliza maswali, mwambie anza zako bwana, anza, nipishe, nimwambie niondolee kiwingu. Nafasi ya nyumba sina, nafasi ya gari sina, nafasi ya madigrii sina. Nina maono yatakayoleta magari, yatakayoleta majumba, yatakayoleta fedha, yatakayoleta kila kitu kwenye maisha yangu. Huyu ni profesa hapa. Hata wale waliokosa nafasi ya kwenda shule kugraduate madigrii, chuo kina digrii za kutunukia. Hata rais wenu juzi ametunukiwa. Jakaya Mrisho Kikwete sio PhD, hajasoma kiwango cha kupata PhD kama madaktari kama hawa ambao wamefanya PhD, wala askofu wenu hajasoma akafanya PhD. Hawa ni honoris causa doctorate. Wametunukiwa degree hizo za PhD, PhD za heshima. Kwa nini? Walikosa nafasi ya kukaa darasani pamoja na Mengi, Reginald Mengi. Walikosa nafasi ya kukaa darasani, lakini maono yao yamekava ile nafasi ya kukaa darasani. Sasa nisaidie kupiga makofi hapo ambao mnanielewa sawa sawa. Ndio.
Kuna watu walioko hapa ambao wanasema leo ninaokoka kwa upya. Hebu nisaidie kumpigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele hapo. Profesa, chuo kikuu wanajua ya kwamba sio lazima wote tukae darasani tuandike thesis paper, tukae hapo kwa miaka 5 kufanya PhD. Kuna PhD zitawafuata wa darasa la 7, zitawafuata wa form 4, hawakwenda chuoni wakapata hiyo nafasi, lakini wana maono katika maisha yao. Wanaosema pamoja nami ni maono, inua mikono yako, piga kelele, sema maono, sio nafasi. Ninajenga hoja hapa ya msingi. Yaani sikuwa mbunge tu, hakuna hoja ingepita pale bungeni. Ningeongea kuliko ule senator. Lakini nataka nikwambie hivi, najenga hoja ya kwamba sio nafasi, ni maono. Hiyo ndio hoja ya kitheolojia ninayoitoa mbele za wasomi vijana wa KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Tamasha la mwisho. Hoja yangu hapa ni maono na sio nafasi. Wapo wenye ukoma wanne walikuwa hawana nafasi juu ya nchi, walikataliwa mpaka na Torati ya Musa, wasikae kwenye jamii, hawana tumaini kwenye taifa, hawana tumaini economically, hawana tumaini hata kwenye Biblia. Walikosa nafasi, wakafungiwa nje ya lango, nchi ikapigwa na njaa. Mavi ya njiwa yakauzwa kwa vipande 80 vya fedha. Mavi ya njiwa, njiwa wakaenda kunya mavi ya njiwa. Njaa ya ajabu ikauzwa kwa vipande 80 vya fedha. Kichwa cha punda kikauzwa. Wamama wakatokosa watoto wao. Yaani kukatokea ugomvi wa wamama wawili walizaa, akampika mtoto wake Jumatano, wakakubaliana wa pili watamla Ijumaa. Baada ya ile nyama ya kuisha Alhamisi, walipoinua kisu kumchinja wa pili, yule mmoja akakataa. Wakaenda kwa mfalme, wakamwambia kwa hakika huyu mama amekataa kumchinja mtoto. Njaa ambayo haijawahi kutokea duniani kote. Mmewahi kusikia kuna njaa tangu umezaliwa au ukaenda kusearch kwenye internet ujue ni mwaka gani njaa ilitokea, wamama wakapika watoto wao wakala, ukasikia kuna watu wanachemsha nyama za watu hapa duniani, pamoja na dunia kuwa kijiji. Katafute kwenye Google kama utaona. Ile njaa ilikuwa kubwa. Position zilikuwepo kwa mawaziri, waziri wa chakula Profesa Sambone, rais wa nchi, Umoja wa Mataifa, mataifa makubwa duniani wamekosa majibu ya hiyo njaa. Watu wenye ukoma waliokataliwa na jamii, ambao hata Biblia imewakataa, hawana nafasi, lakini wana maono ya kuendea jeshi la Washamu. Wana uwezo wa kutembea, wana njaa, wanapepesuka, lakini Mungu ni Mungu asiyeheshimu nafasi, ila anaheshimu maono. Kama unanielewa, inua mikono yako, piga makofi hapo yanayoeleweka. Narudia tena hapa, nasema Mungu ni Mungu asiyeheshimu nafasi za watu, lakini anaheshimu maono, kiwango cha kusema nitamuinua mnyonge jaani, nimketishe pamoja na wakuu katika viti vya enzi, kwa sababu yeye ni Bwana, yeye ni Mungu. Wenye ukoma, wenye njaa, hawana vidole, hawana riziki ya miguu, hawana kishindo. Mungu aligeuza kishindo chao cha watu wachache, chini yao kukatokea tetemeko. Hatua moja kulikuwa kuna tetemeko la rekta elfu nyingi zikatetemesha ardhi ya Washamu. Kishindo cha wenye ukoma. Kwa nini? Maono yao, nafasi hawana, lakini maono yalitetemesha ardhi ile ya majeshi, kambi ya jeshi ya Washami. Wakakimbia hovyo, kila mmoja akaondoka, kila mmoja akatembea. Biblia inasema walipofika wakateka nyara fedha na dhahabu na vyakula, unga mzuri ukauzwa langoni pa Samaria kwa vipande vichache visenti vya fedha. Neema ikaja kwenye nchi, wakatatua njaa ya kula watu na mavi ya njiwa, wakatatua njaa na mfumuko wa bei.
Asubuhi vitu vikaanza kuuzwa rejareja. Wao walikuwa hawajaajiriwa, walikuwa hawana nafasi, lakini asubuhi moja waliajiri wafanyabiashara maelfu kwa maelfu. Sijui kama kuna watu wanaosema na niwe mmoja wa wenye ukoma wanne, hata kama kuna mambo ambayo nimekosa, hata kama kuna mambo ambayo sina. Inua mikono yako, piga makofi mengi, sema haleluya. Vijana wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, hebu punga mkono wako nikuone. Hebu mtikise mtu mmoja, wawili, watatu, waambie kwa kweli nafasi una, lakini maono ninayaona unayo. Maono unayo mpendwa. Hata kama ni mbishi, mwambie tena maono unayo. Wako wapi wanaume na wanawake walioko hapa? Wako wapi vijana wa kike na wa kiume wanasema mchungaji, nimekosa position, lakini maono ninayo na ninajua kutoka nitatoka, mbele nitaendelea, kushinda nitashinda. Wako wapi washindi Yesu? Narudia kusema kama Yusufu alishinda, hata wewe utashinda. Wangapi wanasema amen? Kama Yesu alishinda, na wewe utashinda. Wangapi wanasema amen? Nasema pokea, pokea. Wadada kama Esther wa majanga mapya alishinda. Wako wapi wadada ambao wanasema na mimi nitashinda, na mimi nitashinda, na mimi nitashinda, na mimi nitashinda? Inua mikono, piga makofi na vigelegele, piga kama ngao. Aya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 . Waambie watu wawili watatu, kushinda nitashinda. Sina nafasi lakini nina maono. Jioni ya leo najiconnect kwenye mtambo wa maono, ninajiunganisha na Yesu mwenye maono, ninashinda, ninaitangazia Tanzania nimebeba maono, ninatangaza nimebeba maono. Piga makofi, sema. Wanaosema ndio kwa hoja waseme ndio, wanaosema sio na waseme sio. Waliosema ndio wameshinda, nisikie vigelegele basi. Yaani hamjui kwamba ndio bunge limepitisha sheria na kuzimu lazima ielewe ya kwamba wala mapepo wala majini wala umasikini wala maagano ya mateso hayataweza kugusa maisha yako, hata kama ulikuwa umepinda. Yesu ni seremala, atanyosha maisha yako. Haleluya! Na wahoji waheshimiwa wabunge wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, ni nafasi maono, ni nafasi maono.
Inua mikono yako, piga makofi, waambie watu wanne watano, nina ono. Kuna washindi wanaoweza kushangilia, wapo washindi wanaoweza kurukaruka, wako washindi wanaoweza kupiga makofi, wako washindi, wako washindi. Piga makofi, sema haleluya. Haleluya. Chagua maono. Sema ndio kwa maono. Wala usichague nafasi. Usichague nafasi, chagua maono. Takwimu tulionayo ya wasomi wa Kiafrika walioko university, even walioko secondary school, wanasomea nafasi lakini hawasomei maono. That is the problem we have in Africa. Watu wanatoka chuoni wanatafuta nafasi lakini sio maono. Kama kuna wasomi mlioko hapa, ndio maana kiwango cha ajira kinashuka duniani. Si kwa sababu hakuna wasomi, wasomi wako wengi. Shida ya wasomi hao wanasomea nafasi lakini hawasomei maono. Tunao wanasiasa wengi even kwenye serikali yetu wanatafuta siasa na kupiga kampeni, si kwa sababu ya kutafuta maono au wana maono na nchi, wanatafuta position. Ninawaomba wasomi mlioko hapa, change your idea and attitude. I salute you Professor Dr. Malisa. Kwa maana alikaa Marekani miaka 20, akamaliza PhD zake huko, akarudi Dayosisi ya Kaskazini. Ahimidiwe Mungu, maana yake alikuwa hasomei nafasi, alikuwa anasomea maono. Amerudi ni profesa pale chuo kikuu, anafanya kazi yake pale chuoni, anaandaa wachungaji, ameandika several books na nyingine anaendelea kuandika, na mimi nitaandika kitabu changu nitampelekea kufanya proofreading na kuhariri. Ni position, ni maono aliyonayo. Sivyo walivyo baadhi ya wachungaji Dr. Malisa, wanasoma wakisomea uaskofu. Mtu anaenda chuoni kusoma awe mkuu wa jimbo kama ni position. Kimaro Eliona anaenda kusoma anataka kuwa mkuu wa jimbo. Majimbo yako matatu, wachungaji wako 100, tutarogana. Unaenda kutafuta, sikiliza. Unaenda kutafuta PhD, unataka kwa vile maaskofu ni madokta, ninaamini nikimaliza PhD nitakuja kuwa askofu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Hilo ni kanisa. Wewe ni mbunge, viti vya mawaziri ni 30. Hauna maono kwenye ubunge, unataka nafasi ya uwaziri. Ukipewa ndio wale wa Tanzania wamewaita mawaziri. Wanawaitaje? Mawaziri mizigo. Kwa nini? Wana nafasi lakini hawana. Nani ambaye atasahau mwanaume mmoja jina lake ni baba wa taifa JK Nyerere? Ni Mtanzania yupi ambaye atasahau huyo baba mwenye maono makubwa namna hii duniani? Hakuhangaika na nafasi ya kuwekeza mahoteli huko Marekani wala kujenga mahoteli South Africa. Alikuwa na maono ya kuwasomesha Watanzania, akiwaambia madini yapo, gesi zipo, Tanzanite ipo, lakini kwanza watu waelimike waje kumiliki vitu vyao. Akawasomesha maelfu na maelfu na malaki ya Watanzania wapate good education. Kwa nini? Hakuhangaika na nafasi alionayo kuwekeza nje na kusaini mikataba ya hovyo hovyo. Alihangaika na maono aliyobeba. Pewe Mungu tukufu na heshima kwa ajili ya hilo. Ukienda kusoma, umepelekwa na kampuni au na taasisi, Degree moja, wewe umetoka kwenye master's degree, ukirudishwa kwenye position uliyokuwa nayo, usianze kuroga. Ng'ang'ana na maono, yatakutoa hapo, yatakupeleka kwenye organization ya kimataifa duniani. Tatizo la wasomi mlioko hapa, hata mkiwa chuoni mnajitahidi kadiri utakavyoweza usisapu, lakini hujitahidi kadiri ya uwezo ili uelewe. Profesa anaongea uongo? Mwisho wa siku tuna vyeti lakini hatuna wataalamu. Tuna vyeti lakini hatuna wataalamu. Kuna mkubwa mmoja, rais mmoja wa Afrika, nasikia alikuwa anakufanyiwa upasuaji mwaka jana, si mwaka huu. Akafanyiwa upasuaji na robot. Sio daktari, robot. Kwamba madaktari wamefika mahali wameshatengeneza mpaka robot zina operation, zinafanya operation ya moyo, operation sijui ya maini, ya mapafu, robot. Dunia iko mbali. Tunawezaje kushindana kama vijana leo? Usisome kwa ajili ya ufaulu, soma kwa sababu unataka kuelewa. Toka hapo kama mtaaluma. Na kama umekosa nafasi ya kusoma, una akili ya kupimia chumvi kwenye chakula, itumie hiyo hiyo, itaeleweka. Haleluya. Haujakosa vyote. Waswahili wazuri wanasema Mungu hakupi kilema akakosesha mwendo. Mwendo unao hata kama una kilema. Kwa hivyo wasomi wengi wa leo wanatoka university na mavyeti, na kwa kweli wana msonge wa kueleweka, wana GPA vizuri, lakini sio wataalamu. Ni wale wanaopasua miguu badala ya kichwa na kichwa badala ya miguu. Doctor, PhD, bingwa. Nataka kusema nini? Nataka niseme usitishwe na hali unayoiona, bado wewe uko super sana. Piga high five kwa jirani yako, mwambie bado mimi niko vibaya, mimi niko super sana, bado mimi ni star. Wangapi wanasema bado wanatisha kwenye maisha yao, bado wao ni tishio? Mabibi na mabwana, chagua jangwa wala usichague Greenwich. Na huo ndio mfano wangu wa mwisho. Ibrahimu na Lutu walifika mahali mifugo imeongezeka. Ibrahimu akamwambia Lutu, tuchague katika nchi hii, upande huu wa jangwa na upande huu ni Soari iliyo na Greenwich na malisho. Chagua, ukienda kaskazini mimi nitakwenda kusini, ukienda mashariki mimi nitakwenda magharibi. Biblia ninayosoma inaniambia Lutu akainua macho yake akaona bonde la Sodoma na Gomora, very greenish. Akamwambia Ibrahimu, wewe nenda huko jangwa la Yerusalemu, huko Kanaani, mimi ninaenda huko kwenye Greenwich, kwa sababu watu wengi wanaangalia position. Mpendwa, ukiona mtu anayetafuta nafasi ya uongozi, huyo ni bogus. Ukiona mtu anachaguliwa na ruka ruka eti asanteni, asanteni, huyo tapeli. Huwezi kuchaguliwa ukafurahi kama una maono. Ukiwa una maono unasema, Mungu wangu, nitaweza kuwafanyia nini hawa watu ambao wameniona ninafaa? Kama nilivyokuwa nikisema, Mungu wangu, nitasema na nini vijana hawa wa DMP leo ambao wamenichagua nisimame mbele yao, nitawezaje Nafasi zitawatafuta. My God, hamjanielewa. Usiangalie Greenwich. Maanake kuna wengine mnatoka chuoni unaanza kutafuta kama ningepata kazi benki kuu. Pale bwana BOT bwana, benki kuu bwana. Bank of Tanzania. Mshahara mwanangu, mwanangu pale achana nao bwana. Mpiga majani tu pale mfyekaji, ngoma inaondoka na milioni 3 kwa month mwanangu. Pale mambo pale uende wewe ni kilema. Don't, usichague Greenwich. Litateketea. Lutu akachagua Sodoma na Gomora ambao imewekwa akiba kwa moto wa kiberiti. Ibrahimu akachagua jangwa lisiloota majani, ni kivutio cha watalii wote duniani. Hata Malasusa ametoka huko wiki iliyopita kushangaa. Mwakasege ametoka huko juzi kushangaa. Wenye ma PhD yao Marekani, dunia kwa siku moja Israeli wanaingia zaidi ya watalii 25,000 per day. Sodoma na Gomora haijulikani. Yaani kule BOT hakujulikani. TRA haijulikani. Sijui wapi kwenye mapesa mengi hapajulikani. Kwa sababu Greenwich ni ya kitambo. Jangwa halina nafasi, lakini lina maono. Nafasi itaisha, maono hayataisha. Hivi kuna watu walioko hapa ambao wananielewa sawa sawa? Profesa, iko wapi Sodoma na Gomora leo? Iko wapi Greenwich ya Lutu? Liko wapi jangwa la Ibrahimu? Lipo pale, limeexist even now. Ndipo ninaposema dada, ukichumbiwa na kijana ambaye analala kwenye kitanda, kwenye kitu kinachoitwa self confused house. Did you understand? Self confused house. Ndiko tulikuanzia huko. Unalala umejikunja, ukinyosha mkono, ukinyosha miguu, imetoka nje kwa jirani. Self confused. Mwenye maono hata angalia self confused house, hata angalia jinsi ambayo habadilishi kuanzia Januari mpaka Krismasi. Ataangalia mwisho wao, kwa sababu maono yataleta na magorofa ya Mbezi Beach, yataleta na magorofa ya Masaki. My God, my Lord, wako wapi watu wanaosema ninachagua jangwa iwe iwavyo? Usihangaike kutafuta mahali pa mshahara mnono. Usihangaike na Sodoma na Gomora, Lutu. Angalia mahali ambapo hakuna kitu lakini kitadumu milele. Alafu kutoka hapo ndipo ninapomaliza kwa kusema Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, utupu na giza. Narudia tena, hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu na jangwa, shapeless, darkness and emptiness. From darkness, from shapeless, from darkness, from emptiness, wakatokea mahandsome, wakatokea ma beautiful girl, ikatokea huko na Ngorongoro crater, katoka huko na Mount Kilimanjaro, katoka huko na flower like that. Nataka niseme ndani ya utupu na giza na ukiwa na kila kitu, Bwana atatokeza mambo hapo. Na mimi natabiri juu ya utupu wako na giza lako, Bwana atafanya vitu. Wangapi wanapokea? Nasema pokea. Inua mikono, piga makofi, sema maono, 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 maono. Wenye maono ni hao wanaosimama, ni hao wanaoshangilia.
Time is over. Naomba usimame kwa miguu yako. Mwisho wa mahubiri. Nina profesa mmoja pale chuoni anaitwa Mchungaji Manda, anasema mwisho wa darasa ndugu zangu. Na hapa ndio mwisho wa darasa. Sina kitu kingine. Nisaidie kumpigia Jehova makofi mengi ya shangwe, sema haleluya. Nataka niombe na watu wachache hapa. Vijana wanaosema, mchungaji, kwanza sijampokea Yesu mwenye maono. Nilikuwa sijaokoka. Nilichezea maisha yangu ya ujana. Kuna mahali nilitembea kama kawaida ya dunia na wanadamu wanavyokwenda. Lakini nataka nimpokee Yesu anaweza kuweka focusing, aliyebeba maono, aliyekosa nafasi na mwenye maono, aweke maono ndani yangu. Njoo hapa mbele, fanya haraka. Nataka niombe kwa ajili yako. Kuna vijana wachache hapa ambao wanasema nataka kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka niweke historia mpya ya maisha yangu kwa upya. Kuna mambo ambayo yalikuwa hayaendi sawa, lakini tangu leo nataka nijitume kwa upya mbele za Bwana. Njoo hapa haraka. Fanya, mko wengi, hamko wachache, mko wengi. Mko wengi. Wengine mmetumikishwa na laana na behavior za ajabu. Wengine mmeangalia nafasi bila kuangalia maono. Umelalamika juu ya vitu ambavyo umekosa. Wengine wanalalamika hawajapata mitaji, hawana, hawakuzaliwa kwa matajiri, hakuna kaka yao aliyoko Marekani, hakuna kaka yao aliyoko wapi. Nafasi haitoshi nizungumze, ila nitakutuma nenda ka Google ukaangalia kwenye mtandao vijana waliotengeneza ndege, wakarusha ndege duniani, wakaajiri, na ndege ndio iliyobeba ajira kubwa duniani mpaka sasa. Ndio ndege peke yake imebeba ajira kubwa duniani. Wale vijana walifeli kwenda university ni vijana wanaitwa Wright Brothers, watoto wa askofu mmoja wa kanisa la Udugu kule Marekani, alikuwa anaitwa Orville Wright pamoja na Wilbur Wright. Hawa ndio waliogundua ndege. Wote walifeli kwenda university, lakini walikosa nafasi ya chuo kikuu. Walikuwa na maono ya kuajiri watu wanaotoka chuo kikuu wanaoweza kurusha ndege, makenika wa ndege, na wakaajiri makompyuta, wakaajiri watu wengi duniani. Ndio mahali ambapo dunia inajivunia jina. Nyuma ya hawa nataka niombe na watu wanaosema, mchungaji, sasa 2015 ninahitaji maono na wala sio nafasi. Yaani ninaomba Mungu anibadilishe hata kwenye masomo yangu, nianze kufikiri juu ya kuajiri, sio kuajiriwa. Njoo hapa, fanya haraka, njoo, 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 njoo. Pesa. Inua mikono yako juu. Yesu, nainua macho yangu tazama ni wewe. Nataka urudie maneno haya pamoja nami. Hebu sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu, e Bwana. Ninaomba unisamehe, unioshe kwa damu yako, nizaliwe mara ya pili. Tangu leo nifanyike mtoto wako.
Langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwa upya kwa damu ya Yesu kwenye kitabu cha uzima. Leo ninakushukuru Bwana, maana umesema na moyo wangu. Ninakuja mbele za uso wako pale niliponung'unika na kujichukia na kujikataa, ninatubu mbele yako. Leo ninajikubali tena, ninakubali nafsi yangu, ninakubali maisha yangu, ninaukubali na mwili wangu, ninaikubali hali yangu. Leo nimegundua hata kama sina nafasi, lakini nina maono. Nisaidie kutunza maono ndani yangu, nisaidie kusonga mbele na maono yangu, nisaidie kushikilia maono, wala sio nafasi. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, badilisha mtazamo wangu tangu leo, nizaliwe mara ya pili, nifanyike mtu mwingine. Kwa damu ya Yesu ninatangaza nafsi yangu imefunguliwa na akili zangu zimefunguliwa. Sitatafuta nafasi, lakini nafasi zitanitafuta. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tangu leo ninatangaza ukombozi wa maisha yangu, uwezo wangu wa kufikiri, uwezo wangu wa kuelewa. Tangu leo na nibadilishwe kabisa. Ninayaombea maono yangu, ninaiombea nchi yangu. Hata pale nilipokataa nchi ya Tanzania nikiisemea vibaya, leo ninaikubali, leo ninainenea mema, ninajipatanisha na ardhi ya Tanzania, ninajipatanisha na fursa za Tanzania. Tangu leo na nikabarikiwe mahali hapa, nimebeba maono yatakayoniletea nafasi kwa jina la Yesu. Roho za kuzimu na pepo na majini, laana za ukoo zilizokuwa zinanipofusha, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako, endelea kuomba, endelea kuomba. Inua sauti yako sasa, omba. Wale walioko mavioni, omba kwa ajili ya taaluma yako. Wale ambao mkupata nafasi, mwambieni Bwana, hatuna nafasi ya kusoma, lakini tuna maono ya kuajiri waliosoma. Hebu omba mbele za Bwana, hebu ng'ang'ana na Jehova pale ulipo, wala usivunjike moyo, wala usikate tamaa. Wale ambao hawana wazazi, wala msisikitike kwa vile wazazi wenu wamekufa, lakini tumieni nafasi hii kwa namna ya pekee. Wazazi hawapo, lakini maono yatakuletea wazazi wengine. Hebu omba mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Omba, inua sauti yako, piga kelele, omba. Jehova Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninawaombea watoto wako walioko hapa, kila mmoja kwa jina lake. Asante kwa sababu unaishi, asante kwa sababu unamiliki na kutawala. Baba, ninawaombea watoto wako vijana hawa ambao tangu leo, Bwana, unaweka maono ndani yao, hata kama wamekosa nafasi, lakini wana maono ndani yao. Baba, uwabariki, Baba, uwabadilishe, Baba, uwainue kwa upya, hata kama hawana maono, lakini umeweka nafasi ndani yao. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, damu ya Yesu Kristo inenayo mema ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Uwepo wako wa kimungu na nguvu yako ya ajabu na ikapate kuonekana. E Bwana, badilisha future za watoto wako, badilisha mitazamo yao. Ninawaombea vijana waliochoka, waliokata tamaa, waliovunjika moyo, walioinama nafsi zao. Bwana, wageuze kwa upya usiku huu wa leo, nguvu yako ya kimungu ikapate kuonekana. Acha jioni ya leo iwe ni jioni ya ukombozi katika maisha yao. Kwa pendo lako la kimungu na uweza wako ajabu kapate kudhihirika kwao, na kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakemea nguvu za giza.
Mamlaka za mapepo na majini na mizimu, laana za mabibi na mababu, laana za ukoo, tabia za ukoo, roho la kukata tamaa, kutaka kujiua na kujichosha na kujikataa, maneno waliosemea mabaya juu ya taifa, juu ya maisha yao, majini mahaba, maroho ya kuzimu yanayotesa wanaume, wavulana na wasichana, tunavunja hayo maroho, toka kwa jina la Yesu. Nguvu za mapepo, mapepo ya kila namna, ninaachilia radi na moto na umeme, like fire, naachilia thunder, ninaachilia umeme na moto na radi, by force, by fire, by thunder, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawafungua watoto wako, na wafunguliwe saa hii ya sasa, na wafunguliwe Bwana. Fungua yule binti, fungua yule kijana, wafungue watoto wako. Damu ya Yesu inenayo mema, ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Acha nguvu yako ya kimungu na uwezo wako ajabu ukapate kuonekana. Baba, ulibariki kanisa, wabariki watoto wako. Damu ya Yesu inenayo mema ikawanenee mema, e Bwana. Wabadilishe wale wanaotusikia, wabadilishe vijana wote, wabadilishe Bwana wa mabwana, onekana katika maisha yao. Wabariki Jehova, wabariki Simba wa kabila la Yuda, wabariki Bwana wa mabwana, wabariki watoto wako, wabariki Mfalme, wahuishe kwa upya, wafunike na damu yako ya thamani, wafunike na uwezo wako, wabariki watoto wako. Damu ya Yesu inenayo mema ikanene mema kinyume cha mabaya yote, washike na mkono wako ulio hodari. Bwana, wabariki watoto wako tangu leo, fanya jambo jipya katika maisha yao, kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote na tuseme amen. Hebu inua mikono yako, piga makofi mengi. Unaporudi pale ulipoketi,
Nainua macho yangu.
nataka tuimbe wimbo unaosema mimi na baba yangu asiyeshindwa kamwe. Wakati watu wa Mungu mashujaa wanaporudi pale walipoketi, watu ambao wana ma PhD katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, wataalamu watakaoleta majibu ya dunia, hawana digrii, watawajiri wenye digrii kwa jina la Yesu Kristo. Mimi na baba yangu asiyeshindwa kamwe. Jesus.